Mtazamaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online, karibu. Na leo tumetembelea kituo kingine cha ELCT Garage kwa ajili ya kuweza kuonyesha shughuli kubwa ambayo inafanyika hapa, na tayari niko na meneja. Nitaenda kuzungumza na meneja wa kituo hiki ambapo kwa kina ataenda kutuambia huduma kadha wa kadha zinazofanyika katika maeneo haya. Mimi naitwa Eliud Henry na karibu sasa katika mazungumzo haya. Tayari karibu.
Mimi kwa majina ni Godson Francis ambaye ni kiongozi wa kituo cha ELCT Garage. ELCT Garage ni kituo cha kanisa ambacho kwayo kinahudumia magari ya kanisa ambayo tulianza tukihudumia magari hayo, na sasa tulijikita kwenye biashara zaidi kwa ajili ya kutengenezea hata wateja wengine wa nje. Ndio sasa tunaendelea na huduma hiyo, tunaendelea kuhubiri neno la Mungu kupitia kwenye kutengeneza magari.
Asante sana mtazamaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online. Kama unavyomsikiliza ni Bwana Godson kama alivyokuambia. Lakini pia kwa kifupi ningependa tujue mambo ya kuzingatia hasa kila siku mtu anavyoamka asubuhi kabla hajaondoka ili kuwa na usalama wa gari yake. Ni vitu gani vya kuzingatia kwa haraka haraka?
Asante ndugu mwanahabari. Vitu vya kuzingatia kabla ya mtu kuondoa gari hasa asubuhi au kuanza safari. Kitu cha kwanza ni kulikagua gari kuanzia kwenye matairi. Kutoka kwenye matairi utakagua, fungua bonnet, cheki kwenye engine oil, kuna maji, kuna kila kitu kilichomo humo, brake fluid. Na baadaye kabla ya kustart gari utaangalia betri kama iko sawa, utaangalia vitu vingine vyote, na baadaye unaweka gari switch on, utaangalia indicator zote za taa kama zinafanya kazi kwenye dashboard. Na baada ya hapo unaweza kustart gari na kuweza kulisikiliza kama limewaka vizuri au limeanza vizuri, na baadaye kusubiri kama dakika mbili, ukisha restart na unaweza kuanza safari.
Utaratibu ule huo ulioutaja ni kwamba unafanyika kila siku au ni mara moja baada ya muda gani?
Kwa kutunza gari zaidi ni vyema kukagua gari kila siku au kujiwekea kwa wiki angalau hata kukagua mara moja. Lakini kama utaona kama ni ngumu kukagua, ni vyema hata kufika gereji kwa ajili ya kupata huduma kutoka kwetu sisi ambao tupo kwa ajili ya huduma hiyo.
Okay, kwa kifupi sasa mtazamaji, bila shaka unaweza kugundua ni wapi ambapo huwa unakosea wewe, kwa sababu mimi nina uhakika kwamba ni watu wachache ambao wanafanya au wanafuata utaratibu huu wa kuweza kufanya ukaguzi wa magari kabla ya kuondoka kila siku asubuhi kama mshauri alivyosema. Sasa tuje katika huduma zinazotolewa hapa ELCT Garage, ni huduma gani?
Asante. Sisi huduma zote za kigereji hapa tunazo. Kitu cha kwanza tunapima upepo kwenye magari, tunakagua magari kama inavyoonekana, tunafanya service ya magari kwa maana ya kwamba normal service, kumwaga oil na vitu vingine, na tunatengeneza engine na overall engine yote kwa ujumla, tunatengeneza gearbox na vitu vyote, huduma zote zinazohitajika katika magari yetu tunayoyatumia ya kisasa pamoja na magari ya kizamani. Huduma zote tunazo hapa na mtu unapata huduma iliyo bora na iliyo sahihi pamoja na ushauri.
Asante sana. Kwa kifupi nilitamani tuzungumzie hasa shida au tatizo kubwa ambalo linawapata wateja wengi mnaowapokea mahali hapa, shida kubwa ambayo inajitokeza mara kwa mara katika shughuli zenu za kila siku.
Shida kubwa ni kila mara tunapata kwa kweli magonjwa mbalimbali ya magari, na tatizo kubwa ni watu kutojali au kutokagua magari kama nilivyotangulia pale mwanzo. Ni vizuri sana kukagua gari kabla hujalitumia, lakini kubwa zaidi ni kufika hata gereji kupata ushauri pamoja na kukaguliwa gari kama ilivyo kawaida yetu. Na magari pia yana magonjwa mbalimbali ambayo kila siku magonjwa kwenye magari yanabadilika. Kwa hiyo tumejizatiti katika kutengeneza gari Moja kwa moja kwamba gari lolote tunaweza kutengeneza kwa kitu chochote ambacho kinatokea. Tumejiandaa kwa ajili hiyo.
Asante sana. Sasa tuangalie upande wa ubora au ubora hasa wa vifaa ambavyo vinatumika kwenye magari, kwa sababu kuna tatizo, kuna changamoto ya wale watu ambao wanahitaji vifaa labda wakati mwingine vya bei nafuu au wakati mwingine vya kuungaunga. Kwa kifupi tuzungumzie hilo hasa.
Ndio, asante. Ndugu mtangazaji, kwa kweli katika upande wa magari sasa tumekuwa na changamoto kubwa sana ya vifaa ambavyo vya kiwango cha chini ambavyo sasa ndivyo vingi na watu wengi wanapenda kutumia hivyo. Lakini sisi hii ELCT Garage ndiyo maana tulijiweka katika kuweka vifaa vilivyo bora. Na vifaa vya kwetu tunavyovitumia ni kwamba tuna order vifaa kutoka nje kwa ajili ya matengenezo ya magari, lakini tukijua kwamba kuna vifaa vingine ambavyo vinapatikana mjini, lakini sisi kwa upande wetu tunatumia vifaa ambavyo viko bora. Na huku mjini kwenye soko la sasa kumejaa vifaa vyenye bei ya chini ambavyo ni tuseme ni feki au ni kiwango cha chini. Kwa hiyo sisi tunajizatiti sana kutumia vifaa vya hali ya juu, na tukitegemea kwamba au tunavyoona ni kwamba tunaona kwamba hata na magari ambayo tumeyatengeneza miaka nenda rudi ya kanisa yaliyotokea ELCT Garage, hakuna gari ambayo tumeshapata changamoto ya kwamba limeharibika kwa ajili ya kuweka kipuri ambacho hakifai. Kwa hiyo tunajizatiti sana kutengeneza kwa kutumia vifaa vinavyofaa na kutoa ushauri wa vifaa ambavyo vinatumika sasa.
Tuangalie sasa madhara yanayotokana na matumizi au kufunga vifaa ambavyo sio imara.
Kwa kweli kwa sasa hivi vifaa ambavyo si imara, magari kwa kweli yanaharibika. Sasa hivi katika soko tulilonalo la sasa hivi, kwa mfano nikitoa mfano wa vipuri kama au tuseme vilainishi kama engine oil kwa sasa au grisi au nini, tunaona katika masoko ya sasa ni aina mbalimbali ambazo ziko mtaani na nyingine hazisomeki hata majina. Kwa hiyo sisi kama ELCT Garage tunajizatiti kutumia vifaa ambavyo tunajua kwamba ni imara, ambavyo vina ushahidi na kila mtu anaweza kuona na kila mtu anaviona wazi kwamba vifaa tunavyovitumia viko sahihi. Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza gari kwamba tunatengeneza kwamba gari limefika tunatengeneza tu, hapana. Lazima tunatoa ushauri pamoja na kumpa mtu kitu ambacho kiko quality inayotakiwa na tunaweza kusonga mbele.
Okay, asante sana. Sasa ni changamoto zipi ambazo katika shughuli za ufundi mnakutana nazo? Kwa sababu mimi najua kama kuna watu wako kama mimi, mimi naweza nikaja nikiwa ninajua kwamba naenda kutengeneza kitu fulani kwenye gari bila kupata ushauri kwanza. Changamoto ambazo mnakutana nazo kama mafundi ni zipi?
Changamoto tunazokutana nazo kwa wateja wetu ni wakati mwingine wateja wanafika hapa kama vile anajua gari, lakini hata habari ya gari anakuwa hajui. Sana sana tunapenda kutoa ushauri, na mimi kila mara najaribu kuelekeza wateja wanisikilize mimi nilichosema kama mtaalamu, kwa sababu kuna mtu mwingine anakueleza kitu kingine hata kwenye gari ambacho hata hajui kinafanya nini, yeye anataka kukueleza kama vile anakufundisha kuhusu gari linafanya nini au linafanya nini. Na mimi kila mara napenda kupokea gari, ni shauri au ni testi, nimpe mtu uhakika kwamba ninachotaka kutengeneza ni hiki. Ushauri wewe ulioleta sio ambao unaweza kwenda nao ili niweze kufanikiwa katika shughuli ninayoiona hapo mbele. Kwa hiyo tunachokifanya ni pamoja na kwamba sisi ni mafundi tunatengeneza magari, lakini pia ni washauri ambao tunashauri kuona mteja anaweza kutunzaje chombo chake ili kiweze kudumu kwa muda mrefu.
Wale watu ambao watakuwa wanahitaji huduma ya garage kwa mfano, yapo mashirika ambayo yanakuwa na magari mengi, wakati mwingine wanakuwa na waza wanaweza kuyapeleka wapi ili waweze kupata huduma ambayo ni stahiki, ambayo inaweza kuwa suluhisho ya matatizo yote katika magari yao.
Ndiyo, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba katika kazi zetu tunazoendelea nazo, ni gereji yetu ni gereji ya muda mrefu ambayo imekuwa na jina miaka ile ya nyuma. Tangu nyuma sana sisi tulikuta gereji inaendelea, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kuwakilisha jina la kanisa katika kutengeneza magari hayo, na tunaendelea kukaribisha hata wateja mbalimbali, kwa sababu sasa hivi makampuni yapo mengi na sisi tunabahatiwa kuwapata makampuni ya kuwatengenezea magari ambayo ni makampuni kutoka nje, na bado wanalizika na kazi yetu tunayoifanya pia na vipuri tunavyovitumia. Kwa hiyo tunapenda kila mtu Naye tumtengenezee kwa kiwango kile ambacho tunatengeneza kwa makampuni haya mapya yanayoingia, na wakaridhika na huduma yetu tunayoitoa.
Asante sana kwa mawasiliano. Labda kama mtu anataka kuwasiliana na wewe, kwa wakati mwingine anataka kuomba ushauri, anaweza akawasiliana na wewe katika mawasiliano yapi?
Mimi nina mitandao ya kijamii kama WhatsApp kwenye simu mbili, Tigo pamoja na Voda. Line yangu ya Tigo ni 0713 56 38 24, pamoja na Voda ni 0764 84 87 32. Hizo line zote ziko on, ukinihitaji kwa ushauri, hata kwa kushauriana katika matengenezo ya gari au kwa kushauriana katika kuhitaji spare yoyote. Mimi naitwa Godson Francis ambaye ni mkuu wa kituo au manager wa kituo cha ELCT Garage. Niko online muda wote na nazidi kuwakaribisha. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online. Ni Bwana Godson ambaye ni meneja wa kituo hiki cha ELCT Garage akijaribu kutuelezea mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu magari. Mimi naitwa Eliud Henry, na baada ya hapa tunaenda kuangalia hatua za kuweza kukagua gari kila siku asubuhi. Asante na karibu.